Mtoni wake tayari kabisa kwenda kumpokea mkewe mtarajiwa. Taratibu kabisa, pokea uweze kujongea kwenye madhabahu ya Bwana. Taratibu kabisa, sogea, sogea taratibu, tuweze kumshangilia Bwana kwa kumshangilia Bwana. Pokea mkeo mtarajiwa, pokea mkeo mtarajiwa, uweze kusogelea madhabahu ya Bwana. Bwana wa majeshi, hakikisha sifa hizi ni kwa ajili ya Bwana. Shangilie Bwana tu, shangilie tu Mungu kwa ajili ya haya yote yanayotokea mahali hapa. Shika nafasi zetu wakati wa praise team najiandaa tukamshangilie Bwana.
Kwa hiyo mafundisho nitakayotoa kwa muda mfupi yatahusu wale ambao wanabariki ndoa yao na sisi wengine wote pia. Haleluya. Mungu asante kwa ajili ya wakati huu ambao tuliusubiri na umefika. Jina lako litukuzwe. Naanza hivi. Ndoa ni agano baina ya watu wawili ambao hawakuzaliwa pamoja, lakini wamekutana wakakubaliana kuishi pamoja. Ndoa ni agano baina ya watu wawili ambao hawakuzaliwa pamoja wala hawakujuana, lakini Mungu amewakutanisha wakakubaliana kwamba waishi pamoja, na si kuishi pamoja tu, ya kwamba kila mmoja atoe maisha yake kwa ajili ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea hilo la kutoa maisha yako kwa ajili ya mwingine, umeharibu kila kitu. Kwa hiyo tunapoenda kufungisha ndoa na wale wenzetu waliopo kwenye ndoa, tumesikia wenzetu hapa wengine wana miaka 10. Ungalimwambia kuelezee hiyo miaka 10 imekuwaje, angalikueleza mengi sana namna ambavyo ametoa maisha yake, kila mmoja ametoa maisha yake kwa ajili ya mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Familia ambazo mara nyingi mnakutana kabla mjaingia kwenye ndoa, si familia pengine zina maadili yanayofanana. Hata namna tulivyoumbwa hatujafanana. Mazingira yaliyotukuza ni tofauti na ni muhimu sana katika kumjenga mtu. Kwa hiyo mnapokutana ni lazima, pamoja na kukubaliana kuishi pamoja, ni lazima ukubali kutoa maisha yako kwa ajili ya mwenzako. Nini maana ya kutoa maisha yako kwa ajili ya mwenzako? Yaani kukubali udhaifu wa mwenzako pamoja na yale ambayo ana nguvu kwayo. Yaani kukubali nguvu na udhaifu wake, strength and weakness. Yaani unazikubali zote pamoja. Haleluya. Kutoa maisha yako kwa ajili ya mwenzako ni kukubali pale ambapo mwenzako ni dhaifu na wewe una nguvu, umtie nguvu mwenzako. Na wewe mwingine pale ambapo wewe una nguvu kuliko mwenzako, mtie nguvu. Na pale ambapo ni udhaifu, yule mwenzako aweze akakutia nguvu. Namna hiyo ndicho tunachofanya agano la ndoa linaloweza kudumu siku zote za maisha ya watu wanavyoishi kama anavyoagiza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Namba 2, Hii nimesema ni agano. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ile na Mithali ya 2 mstari wa 17. Mungu anachukia watu marafiki wa ujanani wanaovunja agano lao. Nirudie. Mara nyingi hao watu wanapokutana wanakutana ujanani. Mungu anachukia sana mmoja anapokuja kuhalifu agano lile walilofanya walipokutana ujanani, kwa sababu nyingine yoyote, lakini si inayoruhusiwa na Mungu. Mungu anachukia sana, anachukia sana. Neno la Mungu tena katika Mithali 18 mstari wa 22 inasemaje? Apataye mke amepata kitu chema, naye atapata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo ninaamini leo Winfred amepata kitu chema. Lakini haleluya, apataye mke amepata kitu chema, amepata kitu chema. Sasa kama atashika maagano ya ndoa ambayo wataenda kuyafanya muda si mrefu, watapata kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asiyeshika maagano ya ndoa hawezi akapata kibali kwa Bwana. Na hapo ndipo mwanze kunisikiliza vizuri kabisa. Ndoa nyingi zinakosa kibali kwa sababu hawashiki maagano ya ndoa. Ikishaisha hapo, hata ukimkumbusha walisema nini, hawana habari, hawashiki maagano ya ndoa, kwa hiyo hawana kibali. Narudia mstari ule, Mithali 18:22. Apataye mke amepata kitu chema, naye vizuri, maisha yao yanaanza kubadilika, maana wanapokea kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanaoingia pia kwenye ndoa wakiwa mambo ni mazuri hivi na hivi yameenda, alafu wakaingia kwenye ndoa, alafu wakaacha kushika maagano ya ndoa. Mfano, mwanamume akaacha kushika agano la ndoa la uaminifu, muda si muda kibali huwa kinaondoka na maisha yanaharibika, na baadaye hakuna ndoa tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni habari ya Mungu, ni agano hili. Unajua Mungu anaishi nasi kwa njia ya agano. Lakini Mungu anasema katika neno lake ya kwamba atakayeliharibu agano lake na yeye anamharibu. Kwa hiyo tunaenda kufanya agano la ndoa. Ndoa huku huwa tunafanya agano, nasema ni agano kati ya watu wawili. Tunaenda kufanya agano la ndoa. Mkiliharibu agano la ndoa, mjue Mungu atawaharibu. Wala Mungu huwa hana maneno na ni anatupenda sana, lakini huwa hapindishi neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ninavyowafundisha vijana kuhusu ndoa, huwa nawaambia wawe makini, kwa sababu wengi hufikiri ya kwamba kukiwa na shida au tatizo kwenye ndoa, unaweza ukamwendea mtu yeyote aliyeko kwenye ndoa ili mradi amekaa kwenye ndoa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kujua ya kwamba hiyo ndoa ina kibali kwa Bwana na hiyo ndoa bado ina kitu cha kuendelea kutoa kama fundisho kwa vijana wanaoingia kwenye ndoa. Watu ambao hawashiki agano la ndoa, watu ambao hawashiki agano la uaminifu kwenye ndoa, hawana kibali si tu kwa mwanadamu, si tu kwa Mungu, lakini hata kwa mwanadamu cha kuweza kushauri chochote juu ya ndoa. Maana chochote wanachoshauri ni uongo, maana hawawezi kukiishi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ndoa ni mali ya Mungu.
Ikikulazimu kupata ushauri kwa mwanadamu, hakikisha Mungu amekuelekeza, maana Mungu anaweza akamtumia huyo mtu. Usiende kwa sababu ana mvi na amekaa kwenye ndoa muda mrefu. Unaweza ukakuta katika mvi yake hakuwahi kuwa na ndoa ambayo inasimama sasa na agano la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu, na hapa nisome. Tangia zamani nazungumza habari hii ya agano. Tangia zamani, tusome kitabu kile cha Malaki sura ya 2, kitabu cha mwisho kabisa katika vitabu vile vya Agano la Kale. Kitabu cha Malaki sura ya 2, tasoma kuanzia mstari wa 13 mpaka 16, lakini naenda taratibu. Nasoma mstari wa 13. Malaki 2:13. Tena mnatenda haya, nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Hawa ni watu wanapeleka dhabihu zao, sadaka zao katika madhabahu za Bwana, wanalia, wanamuomba Mungu. Haikubali tena, haikubali ile sadaka, haitakabali tena. Ni kwa sababu gani? Mstari ule wa 14. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Ngoja niwasaidie kutafakari hapa. Winfred na wale wote ambao ni wanaume, ukimtenda mke wako mambo ya hiana, mambo ambayo ni tofauti na agano lenu la ndoa, hutakaa umuombe Mungu chochote akupatie, weka muombe shetani. Ndio maana ya mstari huu. Haleluya. Ninawaeleza mambo ambayo Mungu anasema na msije mkashangaa. Ndio maana wengi hawajui. Anaweza kuambia naomba Mungu, lakini kumwambia hivi Mungu anakujibu au la, asema hata sijui, haelewi. Ukweli ni kwamba hakuna maombi yanayosikizwa. Haleluya. Ukiharibu agano la ndoa na mke wa ujana wako, kama we ni mwanaume, hutakaa uombe maombi yako Mungu akayasikia. Unapoenda kwenye madhabahu za Bwana, Bwana amesema kwa sababu gani? Narudia ule mstari wa 14, kwa sababu gani asikii? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Basi nakumbuka nafasi ya mwanaume katika ndoa ni nafasi ambayo ni kichwa kwenye familia, nafasi ya kiongozi. Mungu anataka wanaume waombe sana katika familia ili ziweze kupata kibali. Sasa Mungu akishakukatalia kwamba hakusikilizi maombi yako, basi kwa sababu gani? Umemtenda mambo ya hiana, umehalifu agano la ndoa, umehalifu agano la ndoa. Ninyi si wa kwanza na wala hamtakuwa wa mwisho. Watu wengi wamefunga ndoa tena pengine za shamra shamra ya ajabu, si kama hii, lakini baada ya muda mfupi wakahalifu agano la ndoa. Ile ndoa badala ya kuwa tena ni ya furaha ikawa ni ndoano kama wanavyoita huku duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamefunga ndoa kwa shamra shamra nyingi kama ambavyo tutawashangilia na kuweka agano lenu siku hii ya leo. Lakini baada ya muda mfupi, mmoja katikati yao, na hapa sasa naanza mwanaume, akaanza kwenda nje na wanawake wengine, na ile ndoa mwisho wake ikaisha. Hutaweza ukapata baraka milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu Kamata maisha yako ukajiachilia kwake, ukatubu dhambi zako. Si mimi, neno la Mungu linasema si kwamba tu utabarikiwa hapa, lakini hutauona uzima wa milele. Mungu akutengeneza uzima wa milele kwa watu wanaolihalifu agano lake. Ninataka kuamini wale ambao wanafika kanisani kuja kufunga ndoa tayari walikwisha kupitia maisha mengi ya kujichunguza. Mfano wa vijana, mimi mwenyewe nimetembea nao muda mrefu. Sasa mkija hapa mkifanya agano, mkitoka mkisema kuna kitu ambacho kilikuwa hakijakaa sawa. Sasa ninyi mnamtafuta Mungu kisirani. Biblia inasema msimtie Bwana Mungu wenu kisirani, asije akawaharibu. Atawaharibu. Haleluya. Mungu, mtu akilivunja agano la Mungu, huyo mtu akiliharibu agano la Mungu, Mungu anamharibu huyo mtu. Ninataka kuwasisitiza ya kwamba agano la ndoa ni kitu ambacho ni serious kuliko ambavyo watu wengi wanafahamu. Hata walioko kwenye ndoa hawafahamu namna agano la ndoa ni serious. Mungu alipokuwa anaumba kwenye kitabu cha Mwanzo, ukianzia mwanzo kabisa pale sura ya kwanza na ya pili, utakuta Mungu aliweka kitu cha katika moja ya vitu vya kwanza, ndoa kati ya mwanaume na mwanamke. Akaenda katika vipindi vyote vya historia ya mwanadamu mpaka Kristo akaja, mpaka baada ya Kristo akaondoka. Kwenye kitabu kingine cha mwisho kabisa cha Biblia, kule mwisho kabisa, Mungu anarudia tena ndoa. Anasema, aha, ndoa ninavyoipenda mimi kati ya mwanaume na mwanamke, mimi sasa nitamfanya mwanangu Yesu Kristo kuwa ni mume wa kanisa na kanisa litakuwa ni mke wake. Kwa hiyo anaanza kwa ndoa, anamalizia kwa ndoa. Maana yake ni nini? Anasema kama mimi ninavyolipenda kanisa langu, vivyo hivyo mwanamume ampende hivyo hivyo mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo mwanamke amtii mume wake. Haleluya. Haleluya. Sasa mna nafasi ninyi mnaoingia, mna nafasi ya kujua kwamba ndoa ni Mungu ameamua kutumia ndoa katika maisha ya mwanadamu kuelezea upendo wake, upendo kati yake na sisi wanadamu, upendo kati yake na kanisa lake. Ameamua kuitumia ndoa. Kwa hiyo ndoa ni adhimisho la upendo. Ni adhimisho la upendo wa Mungu katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo siku tunakuta kwamba lile adhimisho la upendo halipo, ni adhimisho la vurugu, ni adhimisho la ugomvi, ni adhimisho la hasira, ni adhimisho la... Sasa ujue hapo mmehalifu agano la Bwana. Na msiporudi haraka kwa toba, mkarudi katika agano, Mungu atawaharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawaharibu. Nasoma maneno mengine. Okay, kabla sijaendelea kwa hayo maneno mengine, nisome ule mstari wa hapo hapo katika kitabu cha Malaki sura ya 2, naenda sasa mstari wa 15. Anasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu. Wanaume. Mwanaume kwa sababu amewekwa ni kiongozi pale kwenye familia, yeye akisimama imara, akisimama imara, mara nyingi ndoa inasimama imara. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwanaume ana nguvu na ni Mungu amempa. Akisimama imara, ndoa ile inasimama imara. Kwa hiyo mstari wa 16, maana mimi, hapo ni Mungu anazungumza, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Mungu anachukia kuachana. Hatuendi kufungisha ndoa hapa leo ili watu waachane. Mungu anachukia kuachana, anasema jihadharini. Kweli ndoa ni kitu kizuri, ni kielelezo cha upendo wa Mungu kwetu, lakini ujue shetani anatafuta kuharibu ndoa kwa sababu anajua akifanikiwa kuondoa lile agano la ndoa likivunjika, basi anajua amefanikiwa kuiharibu ndoa. Wanaume na wanawake pamoja na vijana wetu wanaofunga ndoa, msitendeane mambo ya hiana. Mwanamume mpende mke wako na mke mheshimu mume wako. Ninyi mnafahamu katika vitu vinavyoharibu ndoa huwa vinaanza, vinavyoharibu agano la ndoa huwa vinakuja kupitia katika vishawishi. Bwana Yesu asifiwe. Vishawishi. Ghafla yule uliyempenda hapa unafunga naye ndoa, ghafla vishawishi vinakupata, unakuta sasa unaanza kutamani wanawake wengine au wanaume wengine nje ya ile ndoa yako. Unapofanya hivyo umevunja agano la ndoa. Mungu anachukia jambo hilo. Jambo hilo ni chukizo sana kwa Mungu, maana Mungu analipenda kanisa lake kama vile ambavyo mwanaume anapendana na mwanamke. Na ukitaka upate kibali kizuri sana wewe mwanaume, mpende mke wako na mtunze mke wako. Haleluya. Na ukitaka wewe mwanamke upate kibali kikubwa na ndoa yenu isonge mbele, jifunze kutii na kunyenyekea. Acha kiburi. Zungumzeni kwa upendo, msizungumze kwa ubabe. Kuna wakati nilikuwa nazungumza hapa nikiwa nafundisha namna ambavyo mambo ya uchawi yamejaa, nikawaeleza ya kwamba ukiona we baba unataka kutawala kwa ubabe, wewe una roho ya uchawi ya kumwasi Mungu, inabidi uombewe. Haleluya. Maana Mungu hakusema uwe mbabe, amesema upende mke wako alafu uipende familia yako. Ubabe unatoka wapi? Mungu hakutuita tupende kwa ubabe. Mungu ametuita tupende kwa moyo, upende mke wako. Hakikisha unaoa bwana mkubwa, wewe unaoa mke. Hauoi mtu wa kuja kufanyia kazi pale nyumbani. Unaoa mke. Pale ikifika, mnapofika nyumbani, moja kwa moja yatakuja tu majukumu. Kila mmoja atajua majukumu yake. Huyo atayafanya kwa utii kwa mume wake, wala utamwambia. Na wewe mume utafanya kila unachotakiwa kufanya kwa upendo kwa mke wako, wala hamna atakayekuambia. Mtaanza kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini usiende ukarudi ukasema hivi, ujue nimechoka, ile nimesema maji hujaweka imekuwaje? Mimi nimekuoa kwa ajili gani? Hukumuoa ili aje akuwekee maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia hii ina mafundisho ya ajabu sana. Ndoa ni agano, mlikubaliana watu wawili. Katika makubaliano hayo hapakuwa na mdogo mwingine mkubwa. Wote mlikubaliana kuingia katika agano hilo. Mungu akalibariki. Wewe umpende huyu na huyu akuheshimu, ili Mungu awabariki mwende pamoja. Haleluya. Na tena Mungu anasema mkienda hivyo mjue ya kwamba ninyi ni warithi pamoja wa ufalme wa mbinguni. Sikiliza, ni warithi pamoja. Ule waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 7.
Muheshimiane. Tena anasema mume, unajua mahali pale kuna msemo mzuri sana, anasema we mwanaume umheshimu, umpende mke wako na umchukulie kama chombo dhaifu. Hapo ndipo wanaume wanakosea. Wanadhani kuchukuliwa kama chombo dhaifu ni kitu dhaifu, hakina nguvu. Wewe ninyi mnajua ni kwenye mahusiano ya ndoa ambayo ina upendo, nguvu ya mwanamke ikoje? Napenda mfanano unaosema kwamba kama Mungu amesema mwanaume ni kichwa, manake anafikiri, anatoa ma direction pale nyumbani, anatoa maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo mwanamke ni shingo. Halafu huyo mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba kichwa hakiwezi kikaenda popote, kikageuka popote pasipo shingo. Tazama watu wawili wanaopendana. Master planner anayeongoza direction yule ni mama, pamoja na kwamba baba anafikiri. Huwezi ukafikiri mwenyewe pasipo mke wako kuweka direction iendeje ukadhani utafanikiwa. Hutafanikiwa hata siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna mtumwa na mtwana hapo. Hapo kuna mnyonge na mmoja mwenye nguvu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atawaharibu mkiliharibu agano la ndoa. Mungu atawaharibu kama ambavyo amewaharibu watu wengi. Wengi wameharibiwa kwa sababu walishindwa kulishika agano la ndoa. Hakikisheni mmelishika agano. Agano la ndoa ni takatifu ambalo mtalifanya sasa hivi. Kitabu kile cha waraka kwa Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5. Nasoma hapa haraka kuanzia mstari ule wa 25 mpaka wa 32. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Nimewaeleza Mungu katika Biblia, pamoja na kwamba anatoa majukumu kwa mwanamke, anamsisitiza sana mwanaume, maana anajua mwanaume amepewa nafasi ya uongozi kwenye familia, na anajua mara nyingi ndio wakorofi. Haleluya. Kwa kushindwa kukaa sawasawa kwenye nafasi zao kwenye familia. Anasema maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Sasa ule mstari wa 31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Unajua jambo hili limetokea, lilianza kule mwisho. Mungu anawaambia taachana na baba na mama, ataandamana na mmewe. Sasa Mtume Paulo anarudia hapo, na ule mstari wa 32 anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Siri ni agano. Ndio maana tumesema ndoa ni agano. Anasema hii kitendo cha mtu kuacha babaye na mamaye, kama mjaongea vizuri mlivyoongea kwamba umewaacha, sio kwamba utawasalimia, lakini uende kuwaeleza, sasa leo ndoa yangu kama mjaongea sawa sawa useme hapa. Unamwacha baba na mama leo, unaandamana na mke wako. Ndio neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wazazi muache wazazi wale wanaodhani kwamba wanaweza wakaendelea kuwa monitor kama remote watoto wao wakishaoana. Acheni, mnajiletea laana. Wakishatoka kwenye mikono yao watengeneze nyumba yao. Yanaweza akakusaidia kushinda. Yaani mtu anatumbukia shimoni akusaidie kukutoa wewe shimoni. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa badala yake ninyi mtumike Kutoa wengine kwenye mashimo kwa namna ambavyo mtaishi vizuri mkitunza agano la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nawafahamu hawa vijana, pengine niseme wazi ya kwamba sijui, lakini vijana wazuri sana. Wengi hatukuweza kuishi maisha yao. Mimi nawajua. Wengi ni watii kweli kweli. Lakini katika siri ambazo wamepigana nazo mpaka wakafika hapa ni kutunza usafi wao. Haleluya. Wanajitunza na wamekaa mbali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mbali kweli kweli wakipambana. Nasema kweli, wengi walishindwa. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ili shetani asije siku moja akaharibu kile kitu. Asije siku moja akaharibu kile kitu. Na wawe mfano kwa wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wawape ushuhuda namna walivyoishi kabla, na waweze wakawapa ushuhuda namna watakavyoishi baada ya ndoa yao. Namalizia hivi, yako majukumu ya mwanaume na mwanamke katika ndoa. Sasa nazungumza machache tu ambayo yako kwenye maandiko machache kwa ajili ya siku ya leo na muda tulionao. Naanza na mwanaume. Kuna majukumu mengi, lakini naleta kwako majukumu matatu, we mwanaume, Winfred hapa na wengine ambao pengine hamkuwahi kusikia au mmesahau. Jukumu la kwanza Mungu alilompa mwanaume kwenye Biblia ni kuwa kichwa. Wakorintho wa kwanza 11:3. Neno la Mungu linasema Kristo ni kichwa cha kanisa na mwanaume ni kichwa cha mwanamke, alafu ni Mungu ni kichwa cha Kristo. Usicheze na mpangilio wa Mungu hata siku moja. Haleluya. Mwanaume wewe ni kichwa. Nimetangulia kusema kwamba kichwa maana yake ni nini? Kinafanya maamuzi, kinatoa muongozo katika mambo mbalimbali ya pale kwenye familia. Familia nyingi ambazo wanaume wanakosa nafasi ile ya kuwa vichwa haziendi vizuri, maana unakuta hawaamui tena. Mungu hakusema mwanamke atakuwa kichwa, lakini ziko nyumba ambazo wanawake ni vichwa kwa sababu wanaume sijui wameishia wapi, nafasi zao wamepeleka wapi. Zile familia haziwezi kwenda vizuri, maana zinatoka kwenye mpangilio wa Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anaheshimu katika maisha ya wanadamu kama familia. Ndio maana akaweka utaratibu pale kusije kukawa na shida. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa kichwa. Jukumu la pili la mwanaume ni mtunzaji wa familia, ni mtunzaji wa mke wake na watoto kama Mungu akiwajalia, mtunzaji wa familia. Nimewahi kukutana na wanaume wanabishana na wake zao kuhusu mbona hukufanya wewe, mbona hukufanya wewe. Unatafuta matatizo. Kama mke wako anafanya chochote cha kutunza familia, mshukuru na kwa sababu anakusaidia. Jukumu tunalowapa katika kanisa, neno la Mungu linalotoa kwa la kutunza familia ni la mwanamume. Haleluya. Hata kama mwanamke angaliamua akae apige kucha zake, azioshe, afanye nini, ili mradi ametandika kitanda, ukija amekuandalia chakula na nini, wala na akikosa chakula nenda ukatubu, kwa sababu ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu ndivyo anavyosema. Kitabu kile cha Timotheo, sura Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8.
Asiyetunza wa kwao anakuwa, Biblia inasema mahali pale ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Unajua Mungu anamchukia mtu asiyeamini, maana hakuna mtu anayempendeza pasipo imani. Haleluya. Sasa anasema mtu yule asiyechukua jukumu lake, mwanaume asiyechukua jukumu la kulisha watu wake, familia yake, nyumba yake, huyo ni mbaya kuliko mtu aliye asiye imani. Haleluya. Ndio maana makanisa mengine huwa wanakuja, kitu cha kwanza kama ni watumishi wa Mungu, mwanaume nimeona mke nataka, unafanya kazi gani? Kipato chako, waridhike na kipato. Usije ukawa unataka kwenda kuoa alafu ukatarajie sasa tutakula nini? Lazima wale. Wewe umeoa, hakikisha unatunza familia yako. Watakula nini? Usije ukadhani kwamba ni jukumu la yule mama. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ana majukumu mengine ambayo huwezi ukayachukua. Siku moja mama yule akiwa mjamzito aseme, nimeshabeba miezi mitatu, basi chukua malizia hiyo miezi mitatu. Wewe unabeba. Ana majukumu yake Mungu ameweka. Haleluya. Ana majukumu yake ya kulelea na kutunza wale watoto kwa namna, wakati unahangaika wewe unatafuta chakula kule. Yaani anakuja asema, kwani wewe huwezi ukatafuta na wewe? Atafute wapi?
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ambao mpo kwenye ndoa, ninyi mna jukumu la kulisha familia zenu. Mnajitafutia matatizo na mnatenda mambo ya hiana pale ambapo hamlishi familia zenu. Haleluya. Wako wanaume wanaweza wakaenda akakaa tu wiki, mwezi, hajui anakula. Mke akakupigia, hakuna kitu nyumbani. Sasa mimi nifanyeje? Ufanyeje? Wewe umeacha familia, una ndoa, kama ufanyeje? Yeye mke wako afanye nini? Afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Afanye nini? Jukumu la kulisha familia ni jukumu la mwanaume. Wewe ni jukumu, una jukumu la kuwa kichwa, una jukumu la kulisha familia yako. Jukumu lako la tatu ni kuilinda familia yako. Haleluya. Ulinzi wa familia yako. Ulinzi wa kila kitu. Ulinzi wa kimwili na ulinzi wa kiroho. Hapa ndiko huwa nashangaa kabisa. Maana hili jukumu lina shida kweli katika familia nyingi. Mwanaume unapaswa ulinde familia yako kwanza kiroho kwa sala na maombi. Haleluya. Unapaswa ulinde familia yako kimwili kuhakikisha lile geti, ule mlango una kitasa sawa sawa. Si mama anaenda kushughulikia hiki kitasa kimekuwaje. Uliwahi kuona familia za namna hiyo? Naona huyo mama ana kasoro kwenye ubongo. Kitasa kimekaaje? Geti lina kufuli gani? Ni kazi ya mwanaume, ulinzi wa mwili na wa rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwanaume, unapaswa ulinde familia yako na mke wako. Sasa angalia wanaume wengine. Sasa adui nilisema ya kwamba anapigana na sisi usiku na si ndio Biblia inavyosema? Haya, mchana niko bize kazini, hakumbuki Mungu chochote. Usiku nimechoka, nimelala mpaka asubuhi. Wewe unalinda saa ngapi familia yako? Sasa matokeo yake mnaingiliwa ninyi. Shetani anakuja muda wote, hakuna mwanaume anayelinda familia yake kiroho. Na ninyi wa mama, acheni umbea. Ombeeni waume zenu wawe walinzi wa kwenye familia. Mkijidai mnaweza kulinda, ninyi mnaumia. Haleluya. Kama mume wako hajawa mlinzi wa familia kwa sala na maombi, wewe endelea kuomba, lakini usiombe ulinde wewe. Omba mume wako asimame ailinde familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habadiliki. Hiki ninachowaambia ni amri ya Mungu. Haleluya. Mungu habadiliki. Wanaume, lindeni familia zenu kwa sala na maombi. Wengi mko katika huduma hii, mnafahamu watu tunafanya maombezi, tuna huduma za kufungua watu. Wakati mwingi shetani anapoanza kushambulia na anapozungumza hapo, akikutana na mwanaume ambaye anaomba, unaona kabisa atakwambia hata kuingia kwenye geti pale hakuna nafasi. Lakini kama mwanaume hana ulinzi, halindi pale kwenye familia, na mwanamke anaomba anaomba, nadhani anaweza kupata, wanaingia mpaka hata chumbani wataingia. Sio kwamba zile sala hazifanyi, zinafanya na zinawazuia, lakini haziombwi na mwanaume ambaye ni mlinzi sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Hamjui neno la Mungu pale mahali likosema kile kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 11, ukianza kusoma mstari ule wa 4 na kuendelea na huko chini inasema ya kwamba maneno ya Mungu mahali pale anasema nini? Maneno ya Mungu yanasema nini? Yanasema pale anakosema kazi ya mwanaume, kazi ya mwanaume ni kuwa kichwa cha familia. Kichwa cha familia, Nataka yale maneno exactly yanavyosema. Alafu ikiwezekana nitamalizia hapo. Haleluya. Yes, anasema kuna mahali anasema mimi simpi mwanamke ruhusa ya kusalisha. Sikiliza, maana yake ni nini? Anataka wanaume wachukue jukumu la kuomba. Simpi mwanamke ruhusa. Anataka wanaume wakae kwenye jukumu lao la kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anataka si kwamba mwanamke aruhusiwe, lakini mwanaume anatakiwa alinde familia yake kwa sala na maombi. Nyumba ambayo mwanaume ni dhaifu kwenye sala na maombi, kuiongoza nyumba yake kwenye sala na maombi, hiyo nyumba ina matobo matobo, inavuja na ni hatari na mko hatarini. Shetani anaweza akamaliza muda wowote. Haleluya. Lakini mwanaume, hata kama unatenga muda mfupi ukasema kwa jina la Yesu ninaifunika familia yangu, namfunika mke wangu, nafunika watoto wangu. Neno la Mungu limesema mimi ni mlinzi, kwa hiyo nasimama nafasi yangu ya ulinzi kwenye familia. Wewe sema tu maneno hayo, shetani anajua na ulinzi upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajawaza kuja kutoka mbali, ana tayari yale maneno ya mwanaume yalishaleta jeshi la malaika wakawa wanazunguka ile nyumba kwa sababu ametamka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Awe ndiye msingi wa kile ambacho mnakisema. Yesu Kristo ndani huko. Ndio mnaanza ndoa, mmekaa pengine muda kuna ilicheleweshwa hapa na pale, lakini naomba sasa hivi Kristo awe ndiye mnayemwaza huko ndani ya moyo. Maana unajua moyo ndiko Mungu aliko. Achana mambo mengine. Mtakutana huko baadaye, lakini sasa hivi Kristo huko ndani ya moyo. Upendo wa Kristo kwa kanisa lake. Sasa jueni kwamba sasa hivi tunaenda kukiri upendo wetu juu ya kila mmoja wetu, lakini ni kivuli tu cha upendo ambao Yesu anao kwetu. Haleluya. Haleluya. Mmenielewa wanangu? Amen. Basi msogee hapa mbele, sogeeni hapa mbele taratibu pamoja na wale wasimamizi wenu. Anastasia, umemkubali Winifred kuwa mume wako?
Ndiyo, nimemkubali.
Winifred, unampokea Anastasia kuwa mke wako?
Ndiyo, nampokea.
Pigie Bwana Yesu makofi. Nauliza tena, Anastasia, umekubali Winifred awe mume wako na ya kuwa utamvumilia katika hali zote, katika shida na raha, afya na furaha, siku zote za maisha yenu pamoja?
Ndiyo, nakubali.
Winifred, umempokea Anastasia awe mke wako na ya kwamba utamtunza siku zote na kumvumilia kama msaidizi na mrithi pamoja wa ufalme wa mbinguni?
Ndiyo, nampokea.
Pigeni Yesu makofi. Sasa baada ya hapo mgeukiane uweze ukamfunua ile shela. Geukiane, mtazamane. Kila kitu ninyi leo mnakifanya taratibu, usigeuke haraka haraka. Taratibu. Basi unaweza bwana harusi ukamfunua taratibu, kaiweka ile shela yake vizuri nyuma, ishara ya kwamba umempokea.
Basi rudini kama mlivyokuwa, tazame huku madhabahuni. Ee Mungu mtakatifu, tunakushukuru siku hii ya leo kwa kumfanyia Winfred msaidizi wa kufanana naye. Wewe Mungu wa mianga, uangazie uso wako siku zote watakapokuwa wanaishi kama mume na mke, katika jina la Yesu Kristo, amen. Winfred, na kukabidhi siku hii ya leo mbele ya kanisa Anastasia awe mfupa katika mifupa yako na nyama katika nyama zako. Ninafanya tu kumkabidhi rasmi kama kuhani. Ee Mungu mtakatifu, wewe uliyeiweka ndoa tangu mwanzo kati ya mwanaume na mwanamke, ninakuomba na kukusihi upende uwaridhie Anastasia na Winfred leo hii waweze wakawa mume na mke. Ninaomba Winfred apokee neema ya siku zote kuishi na Anastasia kama mke wake, sawasawa na neno lako. Anastasia awe mfupa katika mifupa yake na nyama katika nyama zake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Sasa Winfred, natamka sawasawa na neno la Mungu kuwa kuanzia leo utamwacha baba yako na mama yako na utaandamana na mkeo na mtakuwa mwili mmoja katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza pia kwa amri ya neno la Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuwa Mungu anachukia kuachana, na hivyo ndoa yenu ni ya mke mmoja na mume mmoja, na hakutakuwepo atakayewatenganisha, kwa kuwa aliyewaunganisha ni Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mgeukiane tena wanandoa. Ninaruhusu maharusi wakumbatiane, si wakisi, wakumbatiane kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Wasaidie Mungu. Amen. Rudini katika nafasi yenu. Ninaomba zile pete. Ninyi wasimamizi mje mzishike hapa. Shike hapa. Okay, kama ni ziko mahali pamoja, mtu mmoja ashike. Ziko pamoja? Okay, mtu mmoja ashike, zifungue.
Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninazitakasa na kuzibariki pete hizi kwa jina la Yesu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, zikapate kwenda kutakaswa, zifanyike kuwa chombo kitakachokwenda kutumika katika agano la ndoa ya Winfred na Anastasia. Pete hizi ziwe ishara ya agano la uaminifu katika ndoa yao, na siku zote ziwapo katika mikono yao wakajua ya kwamba Mungu amefanya agano la upendo katikati yao. Na sasa, e Bwana, zitakase kwa damu yako pete hizi katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Sasa mnageukiana tena taratibu. Mpe Winfred pete yake. Atoa, chomoa hiyo pete yake mpatie. Okay. Sawa. Sogea kidogo karibu zaidi na mke wako, alafu chukua kidole kile cha pete. Yes, shika hivyo hivyo tu, shika hivyo hivyo. Sasa wewe unasema maneno haya kwanza wakati unashikilia hivyo. Sema hili ni agano, hili ni agano. Ni serious. Oh, ni serious kwa kila mtu. Ninaomba kila mtu aweze, hili ni agano. Hatufanyi hapa haraka ili tukale pilau, tunafanya kitu cha kiroho. Haleluya. Haleluya. Sema Anastasia, na kuvisha pete hii
Anastasia, nakuvisha pete hii
kama ishara ya kuwa nimekupokea rasmi uwe mke wangu.
kama ishara ya kuwa nimekupokea kuwa mke wangu.
Nitakupenda na kushirikiana nawe
Nitakupenda na kushirikiana nawe
katika kila hali, siku zote tutakazojaliwa
katika kila hali, siku zote tutakazojaliwa na Mungu kuishi pamoja.
na Mungu kuishi pamoja. Wewe Anastasia
Wewe Anastasia
utakuwa ndiye mke wangu wa pekee.
utakuwa ndio mke wangu wa pekee.
Pete hii iwe ishara ya kuwa nitatunza agano la uaminifu katika ndoa sawasawa na neno la Mungu.
Pete hii iwe ishara kwa kuwa nitatunza agano la uaminifu katika ndoa sawa sawa na neno la Mungu.
Kwa kuwa hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu katika agano la ndoa, naomba damu ya Yesu itie muhuri agano hili, ili shetani asipate kuliharibu kamwe.
Kwa kuwa hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu katika agano la ndoa. Naomba damu ya Yesu itie muhuri agano hili, ili shetani asipate kuliharibu kamwe.
Nakiri ya kuwa nitaweza kulitunza agano hili katika Yesu Kristo anitiaye nguvu.
Nakiri ya kuwa nitaweza kulitunza agano hili katika Yesu Kristo anitiaye nguvu.
Amen.
Amen.
Haya, mvishe kipete. Amen, amen, amen. Shangilie Bwana Yesu. Sasa bado Winfred, sema wewe ni mke wangu wa agano sawa sawa na neno la Mungu.
Wewe ni mke wangu wa agano sawa sawa na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Haya, mpe pete, mpe pete Anastasia. Haya, kidole cha pete, kuvisha pete hii
Winfred, nakuvisha pete hii
kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa
nimekukubali rasmi
nimekukubali rasmi uwe mume wangu.
uwe mume wangu. Nitakuheshimu na kukutii
Nitakuheshimu na kukutii
kama iwapasavyo wanawake wacha Mungu,
kama iwapasavyo wanawake wacha Mungu.
siku zote tutakazojaliwa na Mungu
Siku zote utakazojaliwa na Mungu kuishi pamoja.
kuishi pamoja. Wewe Winfred utakuwa ndiye mume wangu wa pekee.
Wewe Winfred utakuwa ndiwe mume wangu wa pekee.
Pete hii iwe ishara ya kuwa nitatunza agano la uaminifu
Pete hii iwe ishara ya kuwa nitatunza agano la uaminifu Katika ndoa sawasawa na neno la Mungu.
katika ndoa sawasawa na neno la Mungu. Kwa kuwa hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu
Kwa kuwa hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu katika agano la ndoa,
katika agano la ndoa, naomba damu ya Yesu itie muhuri agano hili, ili shetani asipate kuliharibu kamwe.
naomba damu ya Yesu itie muhuri agano hili ili shetani asipate kuliharibu kamwe.
Nakiri ya kuwa nitaweza kutunza agano hili
Nakiri ya kuwa nitaweza kutunza agano hili katika Yesu Kristo anitiaye nguvu.
katika Yesu Kristo anitiaye nguvu. Amina.
Amen.
Amen. Mbona umwashangilii vizuri? Haleluya. Amen. Anastasia sema Winfred. Endelea Anastasia, sema Winfred, kwa pete niliyokuvisha
Winifred, kwa pete niliyokuvisha kuanzia leo, wewe ni mume wangu wa agano sawasawa na neno la Mungu.
kuanzia leo wewe ni mume wangu wa agano, sawasawa na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Sasa ninawaruhusu waweze wakakumbatia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa nguvu na uweza wa Roho wako Mtakatifu sasa hivi ukawatenganishe na maisha yao ya kale katika jina la Yesu. Ninavunja kila mashikamanizo na maisha yao ya kale kwa jina la Yesu. Sasa hivi navunja maisha yao ya kale yakapate kwenda kuacha sasa hivi. Mungu ukawape maisha mapya kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Navunja maisha yako ya kale Anastasia katika jina la Yesu. Wale ambao hawajazoea kuomba, nikiomba nitaomba kuvunja maisha yake ya kale. Pale inakoachia mkono wake, achia mkono wake Winfred. Ninaomba kuvunja na kumtenganisha na maisha yake ya kale kwa jina la Yesu. Mwache, mwache, mwache. Mwache Mungu amtenganishe na maisha yake ya kale. Ninaomba Mungu akutenganishe na maisha yako ya kale kwa jina la Yesu. Wache, wache, wache. Alafu kanisa waombee. Omba, sema maneno kwa ajili ya kuwatenganisha na maisha yao ya kale. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakuomba ukawatenganishe kabisa na maisha yao ya kale, ukapate kwenda kuwapa maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Uwatenganishe na maisha ya kale ya familia zao, maisha ya kale kwenye familia zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tenganisha, ondoa maisha ya kale, ondoa maisha ya kale yanayotokana na misingi yao, ondoa maisha ya kale yanayotokana na familia zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa maisha yale ya kale yanayotokana na familia zao na nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo. Wape maisha mapya ndani ya Kristo, maisha ya pendo, wape maisha mapya, wapendane kama vile ambavyo Kristo analipenda kanisa, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Yes, wasaidie sasa, wasaidie sasa waweze wakanyanyuka. Nimesema hivyo maana kwa wale ambao ni wageni wala hawakuwahi kwenda na wala hawajui kwamba ukienda kanisani harusi mpaka mbona mnawaangusha tena. Haleluya. Ni namna ya kuwatenga. Wengi hamkuombewa hivyo na ndoa zikwenda sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa ninakukabidhi Anastasia awe mke wako. Sasa mkumbatiane baada ya kupokea maisha mapya kwa jina la Yesu. Haya, mkisi. Haya, mkisi sasa. Kisi. Kisi sasa. Amen, amen, amen. Amen.
Sawa. Sasa tunaenda kwenye jambo jingine ambalo wataweka sahihi vyeti vyao vya ndoa. Lake tia sahihi, sio kuandika jina, sahihi hapa pametiwa S, sawa. Unatia sahihi hapa, alafu utarudi tena kutia sahihi hapa, sawa. Okay, shangilieni Bwana Yesu amemaliza sahihi. Sahihi hapa. Pigeni makofi, wasaidie taratibu waweze kutoka. Wale wasimamizi mje hapa, ninyi mnajua kila hapa. Amen. Washangilieni. Okay. Ninawakabidhi certificate zenu za ndoa. Huu ndio ushahidi wenu ya kwamba mmefunga ndoa leo, siku hii ya leo, na nitawakabidhi certificate zenu baadaye. Mtakuwa tayari kuweza kuzionyesha na kuweza watawapigia wimbo ambao mtamshangilia Mungu kwa hati hizi za ndoa. Mnaweza mkawageukia kanisa ili kuwazionyesha hati zenu za ndoa.